Mtu anapotaka kulima atahitaji vitu vingi, si ndio? Cha kwanza atahitaji jembe, atahitaji mbegu, atahitaji udongo, atahitaji maji na vitu vyote vinavyofanyika. Na ataenda shambani kwa imani kabisa, analima na anaotesha ile mbegu, si ndio? Kuna kitu hatujajua tu, watoto wa Mungu. Hakuna mkulima yote anayeendelea kukaa pale pembeni anasema niko hapa naangalia shamba langu mpaka ile mbegu itokeze, hiyo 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 imekuwa. Hayupo hata mmoja. Wote wanaotesha, wanaendelea kumwagia wakiamini mtaikuta. So when we pray, tunapoomba ni sawa na kunyeshea mbegu iliyo katika ardhi. Inaweza ikawa imechelewa kuota, lakini uendelea kuinyeshea. Sasa usinicheke wakati mimi naendelea kunyeshea mbegu yangu. Yamkini mbegu yangu ni kokwa la parachichi, ya kwako ni mahindi. Muda wake wa kutokea ni vitu viwili tofauti. Ukijua hii hautaacha kuomba, kwa sababu maombi ni kama unaendelea kuinyeshea mbegu iliyo katika ardhi. Umeipanda na unaamini itaota. Anayekuza na kusababisha itokee sio wewe. Wewe ni mkulima tu. Anayesababisha itokee ni Bwana. Kuna watu maombi mmeomba mnayafukua kila siku. Unafukua linabaki juu, alafu unangoja yote. Itaotea wapi? Maana umeshindwa kuvumilia na kungoja mbegu ifanyeje itokee. Na kuna wengine ambao mbegu zenu, watoto wa Mungu, si mahindi. Kwa hiyo hazihitaji papara ya kuota. Kuna mtu Mungu anaweza kuandalia ushuhuda ambao anataka ushuhuda huo dunia. Oh my God. Mtu anasema mimi dunia nagoba wapi na wapi? Nisikilize, itakusaidia. Lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Inawezekana kabisa Mungu akafanya jambo kutoka Dar es Salaam, kutoka Sinza, kutoka Bagamoyo, kutoka Sumbawanga, kutoka Tabora. No matter, aliyeumba Marekani ndio ameumba Singida. Aliyeumba Singida ndiye aliyeumba Amerika. So aliyewafanyia wao anaweza na kufanya na kwako.